Ni sauti ya mtu aliyaye nyikani. Habari ya kwako ndugu ulioko kwenye daladala, ndani ya gari yako, au uko kwenye ndege, ofisini. Ninaamini ujumbe huu utakwenda kubarikiwa nao, na leo nataka nizungumzie nguvu ya kusoma vitabu. Ni mimi Peter Msigwa kutoka Iringa mjini. Napenda twende moja kwa moja katika ujumbe huu, nguvu ya kusoma vitabu. Asante sana, nasikia furaha, ninashukuru kwa kupewa nafasi ya kuzungumza na wewe juu ya moja ya tabia yangu nifurahiayo zaidi. Hakuna kitu kingine cha ziada ambacho kimenifanya niendelee kuwa bora katika maisha yangu zaidi ya kusoma vitabu. Kusoma vitabu kuna nguvu kubwa sana, hasa pale inapokuwa ni tabia ambayo imehamasishwa na kukuzwa kwa namna endelevu, hatimaye hugeuka kuwa tabia ya maisha na sio kama jukumu. Mtu anapaswa kufikiri zaidi tu ya kufaulu mtihani au kufanya tafiti ili aweze kubadilishwa na ulimwengu wa vitabu. Kusoma vitabu kunapaswa kuwa sehemu ya maisha ili kuweze kuleta mabadiliko. Leo mimi niko nilivyo kutokana na tabia ya kusoma vitabu. Nimekuwa na kulelewa katika familia ya Kikristo. Baba yangu alikuwa ni kati ya wachungaji wa Kiluteri wa kwanza baada ya uhuru. Mama yangu pia alikuwa ni Mkristo aliyejitoa kwa Mungu. Kutoka kwao nilipata hamasa ya kupenda kusoma neno la Mungu na vitabu vya hadithi. Tabia hii niliitoa kijijini kwetu Magoe na kuipeleka Iringa mjini na baadaye Afrika Kusini, ambako nilisoma vitabu vingi zaidi. Vilikuwa ni vitabu vya neno la Mungu vinavyohusiana na theolojia, theology au teolojia. Leo mimi si tena mtu nisiye na uelewa, ujinga, hali ya kujiona sifai au mwenye kukosa matumaini niliyetokea kijijini kwetu Magoe. Ninamshukuru Mungu kuwa mimi ni mmoja wa viongozi wa kisiasa na wa kiroho niliyeweza kuona na kutembea sehemu nyingi sana duniani katika kizazi hiki. Nina upeo wa kufikiri, kudadisi, kuchambua na kuthubutu. Kwangu mimi haya ni matokeo ya kusoma vitabu. Ulimwengu wa kusoma vitabu hauna vizuizi wala mipaka. Kutoka kwenye Biblia Takatifu na vitabu vya kithiolojia nilijikuta ninaanza kuwa na nidhamu katika maeneo mbalimbali ya maisha yangu. Miaka 20 iliyopita nimesoma vitabu vingi sana vyenye kuhamasisha, vitabu vya kisiasa, vitabu vya uongozi, historia, utawala, haki za binadamu, diplomasia ya uchumi, mikakati ya kampeni za kisiasa na hata namna ya kuzungumza kama kiongozi, vitabu vya biashara, vitabu vya uchumi. Na kupitia vitabu nimetembea maeneo mbalimbali duniani. Kwa ukaribu nimejifunza kwa kina Albert Einstein, Abraham Lincoln, wakina Plato, Martin Luther, Martin Luther King, Nelson Mandela, Hillary na Bill Clinton, Mama Teresa, Obama, Desmond Tutu, John Maxwell, Myles Munroe, Rick Warren, Alexander Venter, Jim Rohn, Les Brown, Keith Green, Mahatma Gandhi, Kwame Nkrumah, Chinua Achebe, Ngugi wa Thiong'o, Nyerere, wakina Mao na wengine wengi ambao nikianza kuwataja hapa hapatatosha. Ingawa Biblia imechukua nafasi ya kwanza ya kuwa kitabu ninachokifurahia kukisoma zaidi, na kipengele ninachokipenda zaidi ni hotuba maridadi kabisa au maridhawa iliyowahi kutolewa ulimwenguni kote, hotuba inayokumbukwa kuliko zote, hotuba inayogusa maelfu ya watu, hotuba ya Mlimani, hotuba inayosema heri wenye moyo safi, heri maskini wa roho. Hotuba ya Mlimani kwa Kiingereza inaitwa Beatitudes, the greatest speech ever. Na mwisho kabisa, nina ujasiri wa kukiri kuwa ushindi na mafanikio yangu katika siasa na uongozi kama mwanasiasa, waziri kivuli na mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo umekuwa endelevu na umetokana na mambo ambayo ninasoma na kujifunza kwenye vitabu mbalimbali. Hii ni namna nyingine ninayoweza kudhihirisha nguvu Ya kusoma vitabu, the power of reading books. Nikupe kidogo dondoo kanuni za kusoma kitabu kwa wewe ambaye ungependa kuiga namna hii au staili hii ambayo mimi nimepitia. Ngoja hili niliweke sawa kabisa. Kila moja anayesoma vitabu anafanikiwa kubadilishwa na vitabu. Si kila moja, labda nirudie vizuri hapa, sijaeleweka vizuri. Ngoja hili niliweke sawa. Sio kila moja anayesoma vitabu anafanikiwa na kubadilishwa na vitabu hivi. Ukweli ni kwamba wengi wanabaki kuwa kama vile vile pamoja na kwamba wamesoma vitabu. Kwa mujibu wa Daktari Nicholas Corea, kanuni hizi lazima zitazamwe kwa umakini unapotaka kusoma vitabu. Kanuni ya kwanza, usisome kitabu karibu sana macho yako na macho yako au mbali sana na macho yako. Soma kitabu kimoja kilicho bora kuliko vingine visivyo na maana. Soma kitabu kimoja kilicho bora kuliko vingi visivyo na maana. Namba 3, usipitie tu maneno, hakikisha umeelewa maana vizuri. Weka alama katika kurasa muhimu ili uweze kupitia baadaye. Usikate tamaa usipokielewa kitabu mara ya kwanza. Hakikisha utakielewa ukisoma mara ya pili. Namba 6, usiwaze jambo jingine ukiwa unasoma kitabu. Namba 7, jiwekee mazingira mazuri ya kujisomea. Na kwa kumalizia niseme, vitabu ni nyenzo za maisha. Vinabadilisha maisha, vinakufanya ujiamini zaidi na ujitambue zaidi. Vinakufanya uwe mbunifu na mdadisi. Vitabu vinakujengea mtazamo chanya, vinakupa uwezo wa kukabiliana na changamoto nyingi kwa ukamilifu na uhakika. Vinafanya akili yako kuwa makini na yenye uhai. Vitabu vinasaidia kujenga mataifa. Vitabu vinasaidia kuweka malengo yako sawa. Hakika kuna faida nyingi sana za kusoma vitabu. Kujenga jamii na taifa lenye nguvu, tunahitaji kujenga tamaduni ya kusoma vitabu kwa jamii yetu. Vitabu ni marafiki wazuri sana. Unapokutana nao na kuwachagua, wapo tayari kukupa mawazo machache. Ukiwaweka chini, kamwe hawakasiriki. Ukiwachukua tena, wanaendelea kukupa mawazo na kukufanya ufikiri sana. Nirudie tena mahali hapo. Vitabu ni marafiki wazuri sana. Unapokutana nao na kuwachagua, wapo tayari kukupa mawazo machache. Ukiwaweka chini, kamwe hawakasiriki. Ukiwachukua tena, wanaendelea kukupa mawazo na kukufanya ufikiri sana. Mpaka wakati mwingine.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.